Sallu ala Muhammad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika ni jambo kubwa kusimamisha pahali kumweleza mtu mkubwa. Mtu mkubwa wa kawaida hutakaelezwe na wakubwa ndio atafahamika, lakini kufuata zile amri za mashehe zetu tutajaribu kwa kadri tutakavyoweza, na inshallah wao ndio wenye kutusahihisha iko mafumo ya kufahamika. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametangulia kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yoyote kama mtu ataka kujua ule ukubwa na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi arudi katika Qur'ani uone zile ahadi Mwenyezi Mungu alimpatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekwenda al-Isra wal Mi'raj. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Allah, umemjalia Nabii Ibrahim kuwa khalil, ukamjalia Nabii Musa akawa mkalimu, ukamjalia Isa ni ruh, mimi umenijalia nani? Akataja mitume wingi. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Muhammad, wewe hutosheki kuwa utakuwa ni habib. Sallallahu ala Muhammad, wewe utakuwa ni kipenzi. Kisha akampatia certificate nyingine kuwa sitotajwa mimi pahali popote isipokuwa utatajwa wewe. Sallallahu ala Muhammad. Na ndio utaona katika aya tofauti tofauti akija Allah subhanahu wa ta'ala yamtanguliza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali leo alipotueleza Sayyidina Umar radhiallahu anhu akasema, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamepewa amana mbili. Amana ya kwanza ni wakati walipokuwa wako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amana ya pili ni kuwa watu kubakia istighfar. Akataja Qur'ani baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuadhibisha hao ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wewe uko na wao. Angalia bahati kubwa walipata wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaani hamwezi kuadhibishwa nyinyi kwa hata yale makosa mnayoyafanya nyinyi hamuadhibishi. Kwa sababu ya nini? Mko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema ma kana Allahu li'adhibahum wa hum yastaghfirun. Sayyidina Umar akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka imebakia amana moja, na amana yenyewe ni kuleta istighfar. Yoyote mwenye kuleta istighfar kwa wingi basi hawezi kuingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akwambia, walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbuna Allah sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Ilikuwa hapa alitafsiri tueleza, ilikuwa yatosha mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala aseme walau annahum radu ma atahum Allah, asimtaje rasul. Kisha katika pale mbele min fadlihi ingekuwa yatosha, lakini angalia ile ahadi aliyompatia Allah subhanahu wa ta'ala Mtume Muhammad, sitotajwa mimi isipokuwa na wewe utatajwa. Walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Na aya ngapi? Ukiangalia Qur'ani yote utaona amtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio yule mmoja katika Imamu Sha'rawi aeleza alipokuwa muuliza swala, vipi nyinyi mwasema unapompigia salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yukurudishia salamu? Hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mmoja, atarudisha vipi salamu? Ndio ule ubeti tuliotaja wa Imamu Rahi alipoeleza kuwa huwa shamsu hadha alkhalqi nuran mushrikan, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jua, tena jua lenyewe lenye kuangaza ulimwengu mzima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alikuja kuondosha giza. Watu walikuwa wakidhulumiana, watu walikuwa wakiuana, watoto wa kike wakizikwa, kuja yeye akaja kuondosha yote haya. Ndio akafananishwa kuwa yeye ndio alikuja kuleta mwangaza katika hii dunia. Al-Imam Sha'rawi akawaambia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ulimwengu mzima watampigia salamu, assalamu alayka ya Rasulullah, basi kujilisha kwake ni mfano wa lile jua linapochomoza asubuhi. Jua ni moja kama tunavyojua sisi, lakini likichomoza hapa Athi River, kama litachomoza London, litachomoza Amerika, kama ni Saudia, watu wote walipata lile jua. Sallallahu ala Muhammad. Akapilikiziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mfano wa jua. Kwa hivyo utakapompatia salamu pahali popote ulipo wewe, salamu ile yafikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika ni nyingi ya kuzungumzwa, lakini nimesimama tu katika ile amri na katika kufungua, lakini inshallah wenyewe ndio atakavyopanua zaidi inshallah. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nilikuwa nimekosa inshallah, mashehe zangu watanirekebisha inshallah.
Qureshi Muhammad.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Alhamdulillah, maana farah bin nabii asa alaina yadum. Tuna furaha kubwa kuwa leo tuko hapa Athi River na tunamfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna kufurahikiwa na hakuna kufanyiwa furaha za kudumu na kuendelea sampulini isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hatukumfanyia yeye, tumfanyie nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama namna tulivyosikia, ametuletea mengi mazuri. Haya yaliyotajwa ni kidogo, yametajwa kutoka uanze mfungo 6 mpaka sasa mfungo 7 umemalizika tena, yaendelea kwenda kutajwa mazuri alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hayamaliziki. Itoshe kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufanya tumekuwa binadamu, tumekuwa na ubinadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na al-insania, amekuja na ubinadamu ambao kwamba hajapata mtu yoyote, wata ubinadamu kwa binadamu, lakini binadamu hata kwa wanyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ubinadamu, ubinadamu mpaka zisokuwa na roho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ubinadamu. Itoshe wewe Mtume ajiliwa na paa, paa amekuja baada ya kuwa ameindwa na bedui, amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nimeshikwa, nimefungwa, lakini nina watoto wangu nanyonyesha. Ya Rasulullah, niombee ruhusa kwa huyu bedui nende nikanyonyeshe watoto wangu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ubinadamu aliokuwa nao, amwambie bedui, huyu paa anishtakia, ana watoto wanyonyesha, mpe ruhusa aende akanyonyeshe, atarudi. Bedui washangaa, paa amepata kiteweo leo, kitoke kiteweo kama kile, amwambie nenda kunyonyesha. Akamwambia nani tadhamini? Mtume akamwambia mimi dhamana yake, asiporudi basi dhamana yake mimi. Paa akawatiliwa, akaenda akanyonyesha, akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ubinadamu sampuli namna hii, kutambua mashakili ya paa. Mtume asimamisha jeshi zima kwa sababu ya kindege tu. Ndege amshtakia Mtume, ambia Rasulullah, nimechukuliwa mayai yangu. Mtume asimamisha jeshi, ambia nani aliyochukua mayai ya huyu ndege? Kwa hadithi nyingine, zitoto za ndege zimechukuliwa, nani aliyochukua mayai ya ndege kama huyu? Sahaba akajitokeza akasema, mimi ya Rasulullah. Akamwambia, si ndege amenishtakia, mrudishieni mayai yake. Sallu ala Muhammad. Ubinadamu wa kutambua ndege namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ashtakiwa na ngamia kwa kuwa abebeshwa mizigo sana, apewa chakula kidogo. Mtume amwita yule bedui, amwambia, bwana wewe, kwa sababu ya ngamia wako kuwa na kiwi, kuwa amegeuka amekuwa mnyama, kwa sababu wampa chakula kidogo, wambebesha mizigo mingi, humpi time ya kupumzika. Kwa hivyo mfanyie mazuri.
Ngamia yookoka kwa sababu ya kumshtakia Mtume, hapo hapo yarudi, arudi kuwa ni ngamia wa kawaida, asiwe tena ni mnyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam atambua mpaka ihsani yazisokuwa na roho. Mtume ubinadamu wake mpaka zisokuwa na roho, itosheke tu kile kigogo alikuwa akikikanyaga Mtume katika mimbari, kuwa akifanya mimbari yake. Mtume alipopewa mimbari, kigogo kikalia, kikatoa sauti, kikasikika msikiti mzima. Mtume akashuka katika mimbar, akaja akakipapasa, kisha akasema nacho kikatulia. Aliporudi zake kwenye mimbar akahutubu. Alipomaliza masahaba akamwambia Rasulullah, tumesikia kile kigogo kimepiga mayowe kikukulilia, umeshuka ukakipapasa ukasema nacho, umekiambia nini? Akamwambia nimekipapasa nikasema nacho, nikakiambia utakuwa mmoja katika mitende yangu peponi. Mtume ubiniadamu wake mpaka kisichokuwa na roho. Mtume sala salama amekuja na ubiniadamu wote. Ndio leo sisi tukajua kuvaa suruali na shati, tukajua kuvaa kanzu, tukajua kujistiri, tukajua huyu ni binadamu, huyu ni mnyama, huyu ni nani. Kuwa hali namna hii yote, lao si Mtume sallallahu alaihi wasallama, hatungeweza sisi kuwa sampuli namna hii au kukaa katika kikao sampuli hichi kuweza kukumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vikao kama hivi watakikana viwe vingi sana, kwa sababu tukariri na tuweze kumsifu Mtume na kuweze kuendelea na sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu ayotuletea ni mengi ambapo kwamba hayawezi kuhesabika. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula. Itoshe Mwenyezi Mungu aturudishia haya ambayo kwamba tunaoyasema, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametutenda zema kututumilizia mtume. Ni wema mkubwa sana. Lao ingekuwa hatukutumiliziwa mtume, tungekuwa hatuko katika wema, hatuko katika minna, hatuko katika mambo kwamba yaliokuwa mazuri, yaliokuwa yenye kupendeza. Kwa hiyo kila zuri utakaloliona lirudishe katika asli, utaona larudi kwa mtume. Kila zuri utakaoliona ukilirudisha utapata asli yake na machimbuko yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndio aloleta zuri kama lile. Inshallah hapa na mimi nitakoma.